Tuendelee mzee.
Karibu.
Asante. Okay, kwa hiyo nasema kwamba mlikuwa mnaweka hii fence. Na kwa nini mlikuwa mnaweka hii fence kuanzia pale?
Fensi tunaweza kuanzia pale kwa sababu kulikuwa na mifugo. Kwa hiyo mifugo ikishaingia humu isije ikaingia kwenye mashamba. Ndio sababu kulikuwa na fensi hiyo.
Aha. Alafu na kuzuia mtu asipenyeze,
Na kwa kulinda usalama.
kulinda usalama. Ndio maana yake.
Ndio maana yake.
Aha.
Ni juhudi za binafsi tu, lakini nitafurahi sana kama serikali na mimi itanisaidia.
Juhudi za binafsi. Kweli.
Maana nisingependa kuomba msamaha nchi za Ulaya kabla serikali ya Tanzania haijanisaidia.
Msaada. Okay, usingependa kuomba msaada.
Oh, hapana hapana, sisi watu ombi, kuomba omba hapana.
Huwa muombe. Nshomile ni kweli.
Nshomile, na ukienda Bukoba huwezi kuona watu wanaoomba omba, hapana.
Nshomile huwa waombi. Hivi ni kwa nini Nshomile hawakupenda kuomba? Ni desturi, ni mafunzo ama ni nini?
Ni mila na desturi.
Mila na desturi.
Hata kama wewe umeendelea, kwa mfano wewe Nshomile mmoja mmoja, kwenye family kuna mtu ambaye hajiwezi, inabidi umsaidie.
Inabidi umsaidie.
Akiomba ni aibu kwako. Ni aibu kwako.
Kwa hiyo oh.
Hata kama wewe ni milionea umejenga ghorofa Dar es Salaam, wapi Mwanza, kama ndugu yako anaomba omba, basi nguvu yako imeishia pale, umsaidie.
Kwa hiyo inabidi umsaidie. Na
Sasa hapa ni kuingia ndani sasa.
hapa ni kuingia ndani. Kwa hiyo ukija hapa hakuna askari.
Hapo unapokelewa.
Na
Ila hapa palikuwa ni mahali pa kuhifadhi ng'ombe.
hapa.
Hapa hapa Kibuga, inaitwa Ekibuga.
Hii ndio inaita kibuga.
Ekibuga.
Angalia Bantuadventurestv.